Kwa namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa uliendeshwa, dunia yote ikaona kwamba uchaguzi Tanzania umefanyika uhuni na sio uchaguzi. Lakini rais huyu huyu na chama chake walijisifu kwamba wameshinda kwa kishindo na wakasema ile ndio demokrasia. Sisi tunaambia rais ile haikuwa demokrasia. Na ndio sababu tunasema uchaguzi ule wa serikali za mitaa haustahili kuendelea kusimama kwa miaka mingine mitano ijayo, kwa sababu viongozi wale hawana legitimacy, hawana uhalali mbele ya wananchi wanaowaongoza. Jambo hili linaharibu, linamomonyoa jamii yetu, na tumempelekea rais rai ya kipekee katika maelezo yetu kumtaka atafakari kuhusu uchaguzi ule, kwani umeacha doa kubwa sana katikati ya jamii yetu kwenye mitaa na vijiji vyetu. Na kwa faida ya jambo hilo, ningeomba nisome kwa kifupi sana eneo makususi lihusianalo na uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Kwa kifupi sana, nimemwandikia Mheshimiwa Rais maneno yafuatayo. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuliunganisha taifa tunapendekeza uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa umepangwa kufanyika tarehe 24 Novemba 2019 ufutwe na urudiwe chini ya Tume Huru ya Uchaguzi baada ya kufanyiwa kwa marekebisho kama tulivyopendekeza katika sehemu ya kwanza ya barua hii. Hii ni kutokana na sababu kwamba uchaguzi huo kwa ujumla wake ulishindwa kuwapatia wananchi viongozi ambao wamepatikana kidemokrasia kwa sababu ya mapungufu makubwa ya kiusimamizi kama tulivyokuwa tumemwandikia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, uchaguzi wa serikali za mitaa umeacha sintofahamu kubwa na mpasuko mkubwa miongoni mwa jamii yetu huko vijijini na mitaani. Huko ndipo umoja na mshikamano wa taifa unapozaliwa. Tafadhali fanya maamuzi magumu uliponye taifa. Aidha, kufutwa kwa uchaguzi huu kutaonyesha nia yako njema ya kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unakuwa huru, wa haki na halali. Kama rais atahalalisha uchaguzi huu usimame, ina maana hayuko tayari kuona uchaguzi ulio huru na haki wa madiwani, wa bunge na rais. Sisi tuna imani bado tuna nafasi ya kurekebisha sheria zetu. Uchaguzi huu ukafanyike sambamba na uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Gharama zitakuwa ni pungufu na wasimamizi wa uchaguzi huu watakuwa ni watu ambao wamepatikana katika mchakato ambao ni huru, kuliko kuendelea kuruhusu watumishi wa serikali wasimamie chaguzi hizi, na tumeshawahi kuona athari yake. Lakini ndugu waandishi wa habari, kutaka afikirie ulazima wa kuwa na tume ya maridhiano, Truth and Reconciliation Commission. Kutokana na matatizo mbalimbali ndani ya nchi kwa sasa, ni imani yetu kwamba kuna malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuliunganisha taifa. Masuala ambayo kwa sasa tunashauri yafanyiwe kazi na tume ya maridhiano itakayoundwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, na ndugu waandishi wa habari, nimesema haya ni yasome kipekee kwa sababu ya uzito wake, na tutawapa nakala ya barua yetu na vielelezo vyote tulivyopeleka kwa Mheshimiwa Rais ili muweze kufanya rejea ya kulihabarisha taifa. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunayapendekeza kwa Mheshimiwa Rais yafanyike, ndio haya mambo ambayo nawasomea hapa kwa kifupi kuhusu tume ya maridhiano. A, kupotea kwa baadhi ya watu na wengine kuuawa kikatili na miili yao kuokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi na nyakati tofauti, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote. B, kutafiti na kuona uwezekano wa kufuta kesi zote zenye sura ya kisiasa na zile zinazohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zenye sura ya kisiasa, uonevu au zinazolenga watu ambao wanaikosoa serikali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. C, kufuta makatazo yote ya kisiasa yanayozuia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. D, Kutafuta mwafaka kati ya wananchi na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa nchini ambao wamekuwa wakitumia vibaya mamlaka yao ya kuwaweka kizuizini wananchi bila kufuata taratibu, kutoa maagizo mbalimbali kuhusu mali au uwekezaji wa watu binafsi waliofuata misingi ya sheria na au kufukuza watumishi wa umma bila kuzingatia taratibu na kanuni za utumishi. D. E. Kukamata na kutaifisha mali za wawekezaji nchini bila kufuata taratibu za kisheria. F. Uwepo wa mfumo wa kodi ambao sio rafiki kwa wawekezaji na au matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na mamlaka ya mapato TRA kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mapendekezo mahususi ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunaamini katika prevention is better than cure. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanaamini watatupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama walivyotufanyia kwenye serikali za mitaa, tunawahakikishia nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo sisi tunapenda kuishirikisha serikali mapema kabisa ili kwa pamoja tutafute njia bora ya kutoka kwenye sintofahamu hii. Tunataka Watanzania wapate viongozi waliotokana na ridhaa ya wananchi na tusilazimishane katika uongozi wa nchi yetu. Maneno haya nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa chama chetu nchi nzima, wala sizungumzi tu kwa niaba ya kamati kuu ya chama. Haya yalikuwa maazimio ya mkutano mkuu tuliofanya Disemba mwaka jana. Kwa hiyo hatutamani wala hatuliombei taifa hili kuingia kwenye machafuko, lakini mwaka wa uchaguzi ndio mwaka unaozaa machafuko. Sio sisi Chadema pekee tunaona kwamba kuna tatizo katika nchi yetu. Taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kunaona kuna tatizo kubwa la kidemokrasia katika nchi yetu. Lakini watawala wetu wamejaa kiburi, wamejaa jeuri, wamelewa madaraka. Sisi hatutaki kupimana kifua na mtu yeyote. Ndio sababu kwa unyenyekevu mkubwa bado tunamwandikia rais kwamba rais, chukua hatua, isije baadaye ukatulaumu. Na nimemwambia kabisa kwamba nazungumza maneno haya kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania walio wanachama wa Chadema na wasio wanachama wa Chadema ambao wanafikiri taifa letu linastahili kupata viongozi waliotokana na utashi wa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nimezungumzia swala la maridhiano. Napozungumza maridhiano simaanishi viongozi wa vyama vya siasa peke yake, hapana. Yako makundi mengi makubwa katika jamii yetu ambayo kwa njia moja au nyingine yanaathirika. Tukae tuzungumze, kuna mambo hayako sawa. Tukae tuzungumze, dunia inatushangaa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.